Nitolee mfano kidogo. Hii kisaikolojia tunaita conditioning. Mtaalamu mmoja alitaka kupima tabia, akawachukua panya wawili, mmoja boksi moja, mmoja boksi la pili. Huyu wa kwanza akamwekea batani nyingi nyingi, akihangaika mle pa kutokea anajikuta amebonyeza zile batani, chakula kinamwagika kutoka juu, kingi anakula. Akawa huyu panya sasa yeye anaona mbona kama humu pia maisha yapo, uhakika wa kula, uhakika wa kuishi upo, mbona good life, chakula kipo na nini. Lakini panya wa boksi la pili yeye batani ni chache kama mbili, chakula ni kidogo sana. Kwa hiyo kwa siku anaweza akajikuta chakula kimedondoka mara moja. Wote mawazo yalikuwa ni kutoka nje, yalikuwa sio kutafuta chakula. Wanapopambana kutoka nje ndo anajikuta bahati mbaya nzuri amegonga ile batani, chakula kimedondoka. Sasa unakuta hawa panya ukiwatoa tena waende wakaishi kwenye mazingira yao ya kawaida, kuna huyo atahangaika, lakini alitokea huko huko. Yaani kiakili mtu anajenga kwamba kuna uhakika, kuna uhakika, lakini amini sio nature yake. Tabia pia tunabeba hivyo hivyo. Ndio maana anasema mtu azaliwi na tabia, ila kutokana na reconditioning ya mazingira unaweza ukajikuta ukawa na tabia fulani na ikawa uraibu. Itakapokuwa uraibu ile tabia, namna ya kuwithdraw pia ni changamoto, inakuwa ni ngumu sana.
Inaanza tabia ndio inajenga uraibu.
Yeah.